Mwenye nyumba kaingiza demu ndani. Sasa wakati akiwa amempakata hapa sitting room, mara akaja mpishi, yani mfanyakazi humu ndani, akamkwapua yule demu akajipakatisha yeye. Baba anashangaa, wewe umepata wapi ujasiri wa kufanya hivi? Mwamba anamwambia boss, tulia tulia tulia. Mara haijapita sekunde, mara mama mwenye nyumba anarudi ndani. Mama anakuta mfanyakazi amempakata yule demu. Mama macho akamtoka, we hivi unawezaje kufanya hivyo kwenye nyumba yangu? Na huyu ni nani? Mwamba anaanza, unajua mama, kiukweli huyu mimi ni demu wangu. Mama akasema nini? Kwa umeingiza wanawake ndani ya nyumba yangu. Baba naye kamtia kofi, ndio hicho nilichokuwa nauliza. Yaani anapata wapi ujasiri wa kuingiza wanawake ndani ya nyumba yangu? Yaani hivi mke wangu unaweza ukaielewa hii jinsi ilivyo kweli? Mwanamke anasema ndio mimi mwenyewe sielewi. Baba msala ukawa ni mkubwa, bacha baba mwenye nyumba amgeuzie mwamba kibao. Sasa huyo demu mwenyewe alivyotulia, anajua kabisa hapa nimeyakanyaga. Endapo kama nikijibentua watanibenta hawa. Ikabidi na yeye awe mpole. Mama akamwambia hebu toka hapa na huyo mpumbavu wako. Ikabidi akimbie naye kwanza kumpeleka huko nje, maana mama mwenye nyumba amekuwa wa moto kinoma, hataki kumsikiliza mtu yoyote. Mwamba akamweka mkewe hapa kwenye kiti na akamwambia hebu ngoja mke wangu, sasa mbona umerudi na hujaniambia kitu chochote? Haujanijuza kama umerudi. Mimi najua umeondoka zako, upo chuo na unaelekea chuo huko kwenda kusoma. Sasa imekuwaje tena umerudi ghafla? Mwanamke anamwambia kiukweli nimeailisha, nimeishia tu njiani, nimeamua nirudi. Yani huyu mwanamke alikuwa anaenda chuo kusoma, sasa ghafla tena amerudi. Mwamba alikuwa anajua hapa nina likizo ya miezi zaidi ya 6 na kula dodo, kumbe mwanamke amerudi. Huyu mfanyakazi akarudi kuja kuwaomba mabosi zake. Anapiga magoti anamwambia bosi, naomba kiukweli mnisamee. Mkinifukuza kazi mtanionea sana, kwa sababu mimi mwenyewe nahangaika kwa ajili ya hii familia. Huyu binti mimi ni mwanamke wangu nayempenda sana. Naomba tu mniruhusu. Ni kweli nimekosea, nimemuingiza humo pasipo kuambia, lakini naomba mniruhusu tu mnipe nafasi nyingine. Watu wakaanza, au unajua. Baba amekaza kinoma noma. Mama ikabidi amwambie basi hebu achana naye, hebu mrudishe mpenzi wako ndani. Baba naye akawa amekunjua. Mwamba akamwambia usijali, simama, tumekusamee, lakini natakiwa ujiheshimu. Akampa na mkono na tabasamu la kutosha, anajua anachokifanya. Binti akawa amerudishwa tena ndani. Akaambiwa ehe, unaitwa nani? Binti akawa anajitambulisha, mimi naitwa Winnie. Okay, kwa hiyo utakuwepo hapa na sisi, si ndio? Binti ndio mama, nitakuwepo hapa na nyie. Mama akaona okay, sio tatizo. Na Ambrose unampenda? Huyu mfanyakazi anaitwa Ambrose. Unampenda? Jamaa anasema mama, nampenda sana huyu binti. Yaani huyu ndo mwanamke wa maisha yangu na ndo mwanamke wa ndoto zangu. Mama anamwambia sitaki nije nisikie tena mauzauza tena, sijui imetokea nini, unaleta wanawake wengine tena. Mwamba anasema mama, maisha yangu yote huyu ndo wa mwisho na wa kwanza, sitaleta tena mwanamke mwingine na sina mwanamke zaidi ya yeye. Au mama hauamini, ngoja nikuoneshe ninavyompenda. Mwamba kamnywa juisi, udapiga mate ya kutosha. Mama basi, Ambrose basi. We baba mdomo umemtoka, katoa macho huyo, we mpumbavu, unapata wapi ujasiri huo? Sasa hawezi kusema mbele ya mkewe, na mwamba anavyompiga mate huyo bidada huko, shika vya kutosha. Mama basi basi, baba na hebu acha ujinga, hebu acha, nitakupiga makofi, tulia, unafanyaje hivyo? Mwamba akaona he jamani, sasa wakaletana mpaka huku chumbani. We yalilia makofi huku, mpumbavu wewe, kwani umenipiga mate? Yaani wewe unajeuli kiasi gani mpaka umenipiga mate mbele ya mwanaume wangu pale? Yaani umewezaje kufanya vile? Jamaa anamwambia he, hivyo umepagawa? Yaani unanilaumu baada ya kukuokoa kutoka kwenye msala. Kwa hiyo ulitaka nikuache pale udakwe, si ndio? Badala unishukuru nimekuokoa. Mwanamke haelewi kabisa. Amemind kupigwa mate pale, anapigwaje mate mbele ya mwanaume wake? Sasa muda huu huku ndani mwamba akili haiko sawa kabisa. Mke wake anamuuliza, mume wangu mbona haulali hupati usingizi? Shida ni nini? Mwamba anasema ni kiukweli unajua akili yangu haiko sawa, yaani mke wangu na vitu nafikiria hapa vinanichanganya sana. Sasa mwamba anachofikiria demu wake analala na yule mwamba kule, asije akamla, kwa hiyo inampa wasiwasi usiku, inabidi anyate aende kule. Sasa upande wa pili huko chumbani watu wamelala. Bidada anamwambia mwamba, hebu amka toka kitandani, siwezi kulala na wewe kitanda kimoja. Jamaa anamwambia sasa unataka nikalale wapi na hiki ndio chumba changu? Unataka mimi nikalale wapi? He, bidada anamwambia umechanganyikiwa wewe. Kwa hiyo unataka ulale na mimi kitanda kimoja? Yaani mwanamke wa bosi wako ulale na mimi kitanda kimoja ili iweje? Hebu toka kwanza, siwezi hata kushare na wewe pumzi. Hebu toka kabisa. Jamaa akaona he, sio swala. Akachukua mto akaondoka kwenda sitting room huko, kama vipi akalale huko chini. Sasa hawa nao usiku huko usingizi baba apate, anataka aje tu sitting room, yani anatafuta namna ya kumzuga mkewe ili aende kule kwa yule demu wake. Mara anashangaa tena Ambrose amelala hapa sitting room. He, mwanamke anashangaa, mume wangu, hebu unaona haya matatizo yanayoendelea. Sasa kwa nini asilale na mpenzi wake? Hebu wewe.
Hebu amka hapa. Unalalaje hapa kwenye viti? Mwamba anaanza, mama nisamee sana. Kwani unalala hapa? Si ukalale na mpenzi wako kule. Jamaa anasema kiukweli, unajua mpenzi wangu amenifukuza, eti anasema sijui natoa harufu gani, kwa hiyo amenifukuza nisilale naye. Baba akaona yes, yani wewe una akili. Mama akamwambia unaona mume wangu vitu ambavyo mimi nilikuwa sivitaki. Unaona kinachoendelea, lakini hebu toka hapa. Mimi sitaki kabisa unalala kwenye viti vyangu hapa. Baba anasema hey, kweli, hebu rudi ukalale. Mama anasema kalale na mpenzi wako. Baba anamwambia we nenda kwenye chumba cha wageni usiende kulala. Mama akamwambia we nenda ukalale na mpenzi wako. Ukalale kwenye chumba cha wageni wakati una mke. Hebu kalale na mwanamke wako. Mwamba ikabidi aondoke aende kulala na mwanamke wake. Sasa baba akamzugazuga mama hapa. Mama naye akapitiwa na usingizi pale pale kwenye kiti. Baba akaona ehe, umelala hapa ndo ulipojichanganya. Baba mbio mbio anaenda kwa kimada chake kule akaangalie Ambrose anamfanya nini. Baba ameingia ndani akamkuta Ambrose amelala chini na demu amelala kule juu. Baba akaona yes, kijana kumbe una nidhamu. Alivyoingia pale watu wote wakashtuka, hey, vipi inakuaje? Jamaa akawa anamwambia ubinti, bwana sikiliza nikwambie. Kiukweli misheni yetu kama inaanza kuingia kamzozo kwa sababu mke wangu amerudi, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Na huyu mwamba anacheza hii game, kwa hiyo hebu nenda naye sawa. Mwanamke ana mind kinoma, simpendi huyu mtu mwenyewe, harufu yake mbaya, ndio maana hata sitaki kulala naye chumba kimoja. Mwamba anamwambia sasa inatakiwa ulale naye kwa sababu mke wangu anaweza akashtukia mchongo. Yaani inakuwaje mwanaume wako afu hauwezi kulala naye na umekuja hapa kwa ajili yake? Kwa hiyo hebu cheza hii game vizuri tusije tukashtukiwa, ili malengo yetu yaende kama jinsi tulivyopanga. Sasa huyu mwamba amemchukua bidada kuja humu ndani ili amzalie mtoto. Yaani lengo amtie tu mimba amzalie mtoto, kwa sababu amemuomba mwanamke wake amzalie mtoto na mwanamke akamwambia mimi siko tayari kubeba mimba kwa sasa hivi, naenda shule kusoma. Kwa mwamba alivyoona okay, wewe uko busy na kusoma, ngoja mimi nitafute jitu lije linizalie, maana mimi niko busy sasa hivi nataka watoto. Sasa binti inabidi atekeleze mission iliyomleta humu ndani. Sasa mazingira tena yamekuwa ni magumu, maana alijua yule mwanamke hatakuwepo, atakuwa huko chuo akisoma. Ghafla mwanamke amerudi hapa ndani, kwa hiyo kila kitu kama kimeharibika kabisa. Binti anasema kiukweli, unajua siwezi kwenye mazingira haya. Mwamba anamwambia jitahidi, hii mission ni lazima itimie. Na Ambrose akaambiwa na wewe punguza mdomo, unabishana na mwanamke kama shoga vile, hebu tulia, msikilize mwanamke anachokisema. Ukiona anaongea sana wewe funga mdomo, kaa kimya na usije ukaniangusha, unajua kabisa. Mwamba akaona mambo yasiwe mengi bosi, nitafanya kama unavyotaka. Bosi ikabidi aondoke kwenda kwa mkewe. Huku kwa mkewe bosi anaaga, tunajua nataka niondoke, yani kuna issue moja ya kikazi natakiwa niondoke kama wiki moja hivi, mke wangu sitakuwepo. Mwanamke anashangaa, mbona ni ghafla mume wangu? Kwani ni nini, mbona sielewi? Mwanaume anamwambia subiri, usijali mke wangu, tutawasiliana, nani inabidi niondoke. Mama anaona huyu mwanaume mbona simuelewi? Mbona kama ekaeka zimekuwa nyingi. Mchizi kaichukua ile familia, kamchukua Ambrose na ule dem kaondoka naye. Mama anashangaa amebaki mwenyewe nyumbani. Sasa walikofika huku mwamba kama amechukua hoteli na kama amekaa na hii familia. Na hapa anamwambia Ambrose, hebu toka nje. Sasa unaona kabisa nipo na demu wangu hapa, unataka uendelee kukaa hapo ufanye nini? Mwamba akauliza, kwa nini nitoke nirudi nyumbani au rudi nyumbani? Mchizi kabidi aondoke arudi nyumbani na kamwacha bosi hapa anaendelea kula hili dodo. Na anamwambia mwanamke usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sisi tutapoa hapa, tutengeneze mimba yetu, mimba ikishanasa alafu ndo tunarudi kule. Demu anasema kiukweli siwezi. Kwa nini usinichukulie apartment nikaishi kivyangu? Mwamba anamwambia nitakuchukulia apartment endapo kama utakuwa na mimba. Sasa hivi mimi nachukuaje apartment wakati hata mimba yenyewe bado hujashika? Kwa sasa hivi kwanza tutie hiyo mimba alafu ndo mambo mengine yatafuata, na hela yako nilokuahidi iko pale pale, au wewe una wasiwasi gani? Kwa wewe endelea kuwa na dili kama tulivyokubaliana, na pale wewe ishi na mwanamke wangu kwa kumpoteza maboya vile vile. Na muweza na hawezi kusumbua hata kidogo. Mwanamke akaona sio kesi, mambo yasiwe mengi, unavyotaka bosi, mimi nipo hapa kwa ajili ya pesa, siwezi kukupinga. Sasa huku nyumbani huyu mwanamke katembelewa na shoga yake, na shoga yake akawa anamwambia wewe ngoja, hivi mume wako yuko wapi? Ambia wewe sijui amesafiri kikazi. Huyu akamwambia hapana, hajasafiri kikazi wala nini. Mume wako kuna namna anakutengeneza wewe haujui. Hivi unajua kama mwanaume wako ana mwanamke, na hapa anavyoongea na wewe yuko hotelini na mwanamke, tena huyo mwanamke ametoka ndani ya nyumba yako humu humu. We mwanamke anaanza kuona wewe usiniambie, yani vipi ametoka ndani ya nyumba yangu vipi? Sasa mwanamke kweli akitafakari, yule binti hayupo na alikuwepo ghafla. Akamuita Ambrose, hivi mke wako yuko wapi? Mwamba akaanza, unajua mimi mke wangu leo aliondoka, sijui akaenda kuangalia wazee, ameenda kijijini kuwasalimia wazee, sijui kulikuwa kuna nini. Akamwambia sasa mbona haukuniambia na mjaniaga na kimya kimya? Ameondoka lini? Ameondoka leo asubuhi na mume wake mwanamke akaona baridi, nitalifanyia kazi. Sasa baada ya muda mwamba amesharudi hapa nyumbani na maisha tayari yanaendelea. Sasa muda huu ni usiku. Mwanamke anashangaa mpaka sasa hivi mume wangu hajarudi kutoka kazini kweli? Akaamka, maana alikuwa amepitiwa na usingizi. Akaanza Vyumba vyote aone je mume wake hayupo. Akaenda kwenye chumba cha Ambrose. Ile kufungua mlango, baba anashangaa mume wake amelala na kile kimada wamekumbatiana, yani tayari ameshakitupa cha kwanza, mwanaume amechoka. Mwanamke akaona toba, niliyoyasikia kumbe ni kweli ndio yanayoendelea ndani ya nyumba yangu. Mwamba anapata wapi ujasiri? Mwanamke akasogea akathibitisha ni kweli, akaondoka kimya kimya kama hajaona. Zaidi alichokifanya anakurekodi tu alafu anabaki na ushahidi. Akaenda chumba cha wageni akamkuta Ambrose amelala. Amka. Mwamba akaamka, akaanza kuulizwa yuko wapi mke wako, amelala wapi? Jamaa, unajua mke wangu amenifukuza, sijui mke wangu ana matatizo gani, kwa hiyo anakuwa hapendi kabisa kulala na mimi. Mwanamke akaondoka akamwacha Mwamba. Mwamba anajitafakari kweli, anaona mama mbona amekuja huku tena kuniamsha? Na maana anajua kila kitu kinachoendelea. Sasa muda huu ni asubuhi, kumekucha. Eti Mwamba ndo anajifanya ametoka kazini ndo amerudi hapa nyumbani. Mkewe anamuuliza wewe ndo unarudi asubuhi? Jamaa anasema kiukweli mambo ya kazini mke wangu, nilikuwa busy sana kazini usiku kucha. Mwanamke anamuuliza na maana siku hizi unafanya kazi mpaka usiku? Jamaa anasema ndiyo, kuna tenda imeingia pale inabidi niikazie msuli, kwa ndo maana unaona kama vile nasoma. Yaani huwezi amini, kuna muda hadi miguu naweka kwenye beseni la maji ni mradi nisisinzie tu nimalizane na hiyo tenda, maana hayo maokoto tuna shida nayo kinoma noma. Mwanamke akaona sio swala, usijali, kila kitu kitakuwa sawa mume wangu, kama hakuna kilichotokea. Sasa huyu binti kuna changamoto moja anaipata. Yaani anashangaa anazagamuana na yule mwamba lakini ashiki mimba hata kidogo. Sasa kwa nini ashiki mimba? Mwanamke baada ya kujua kinachoendelea humu ndani, kuna vidonge amemchanganyia mumewe kwenye kinywaji. Mwanaume amekunywa. Sasa hivi hana uwezo wa kumtia mwanamke ujauzito. Kwa mwanaume piga apigavyo, amepigwa pini na mkewe, yeye hajui, hawezi kumtia mtu ujauzito. Na huyu binti kila akizagamuana na mwamba, akienda kujicheki ujauzito hapati. Sasa ikabidi atengeneze mission, maana akiendelea kubaki kutokuwa na ujauzito humu ndani ataondoka na pesa alizoahidiwa atazikosa, na mtoto wa mjini yuko hapa kwa ajili ya pesa. Ikabidi amwambie Ambrose, sikiliza nikwambie, mimi na wewe nataka tuingie dili na kutaka, yani nataka wewe unitie mimba, maana mpaka sasa bosi wako ameshindwa kunitia mimba na hela ambazo zimenileta humu ndani nitazikosa. Niko tayari mimi nitakupa 30% kwa ajili ya wewe unitie mimba, alafu mimi niendelee kubaki humu ndani, huu mchongo ni upate. Jamaa alikuwa anakataa. Demo akamwambia sasa sikiliza nikwambie, endapo kama utakataa kufanya nachokitaka, nataka nije nimwambie bosi wako kuwa umenibaka, kwa sasa utajua kama hii kazi utaipata. Mwamba akaona hapo ndo kazi nitaikosa kabisa. Ikabidi alegeze na akawa ameula huu mzigo. Sasa baada bidada kuliwa na Ambrose bwana we, masiala yakawa mengi mpaka Ambrose akiwa jikoni, bidada anaenda anamuinamia chumba mboga, mara anaishika anataka kuinyonya huko huko jikoni. Mambo ni mengi kumbe bwana, kila wanachokifanya mama anarekodi mchongo mzima kama unavyoendelea. Hawa hawajui kama kuna mtu ameshawashtukia na anaendelea kuwarekodi. Vijana wanakula raha tu. Muda huu bwana Ambrose alikuwa anaula huu mzigo. Mara bosi anakuja, mwamba chapu kwa chapu akaruka akaenda zake bafuni. Asije akakutwa anakula mali ya bosi. Mambo yatakuwa mengi, muda wenyewe ushakuwa mchache. Mwamba amezama mpaka bafuni, bosi anaingia ndani, binti naye anafanya, jamani vipi? Mwanaume anamwambia bwana sikiliza, sijaja kwa ajili ya mapenzi, ila nimekuja kukwambia kiukweli hii mission ife kwa sababu ni muda mrefu mpaka sasa hivi haushiki mimba. Mimi nilikuwa nadhani tuishie hapa uondoke tu. Binti anasema hili halitotokea. Hivi una uhakika gani kama sijashika mimba mpaka sasa hivi? Kwani unadhani mtu ukishika mimba muda huo huo ndio itaonekana hapo hapo? Mimi siwezi kuondoka. La sivyo labda unipe pesa tulizokubaliana. Mwamba akamwambia nakupaje pesa tulizokubaliana na mission haujaifanya? Mimi kiukweli hiyo itakuwa ngumu. Mara muda sio mrefu mkewe naye kaja humo chumbani. Kamkuta mume yuko huko. Mwanaume akajifanya sijui nini hivi. Kwa nini lakini mnafanyiana hivi? Mbona kiukweli mnanichanganya? Hivi mna shida gani? Mwanamke anauliza mume wangu umefuata nini? Mwanaume anasema nimepewa malalamiko, hao walikuwa wanapigana hapa, nimekuja kusuluhisha ugomvi. Yaani kama wapumbavu wanapigana humu ndani. Yaani sijui hata wana akili gani. Binti kweli mama tusamee sana bosi, hatutarudia tena. Mama anaanza kujiuliza mnapigana? Kwa nini mnapigana? Hey, mama unajua Ambrose anazingua. Yuko wapi huyo mwanaume wako? Yuko bafuni huko. Bwana anasema kweli. Yaani hao wamekuwa kama wajinga. Wewe Ambrose hebu toka huko bafuni, hebu njoo. Unajifanya unakimbia huko bafuni wakati unafanya vitu vya kipumbavu. Sisi tumewapa hifadhi hapa na bado mnashindwa kujiheshimu, mnatunyima hadi usingizi. Mwanamke anajua kinachoendelea lakini anajifanya kama zoba. Akaona he, basi jamani wewe endelea tu kusuluhisha huo ugomvi. Mama akawa ameondoka. Binti akamuita Ambrose, hebu njoo kwanza tuendelee na mizagamuo. Maana unaona tayari mambo yameshaanza kuwa mengi hapa, nitatimuliwa siku sio nyingi. Sasa kumekucha leo asubuhi, binti anamletea mwamba kipimo cha mimba na anamwambia tayari nina ujauzito. Mwamba alifurahia kinoma, anamkumbatia na furahi. Mara mkewe anakuja muda si mrefu. Ambrose akamshtua bosi, mama anakuja chapo. Ikabidi amwachie huyu bidada na kakaa akatulia. Ila mwamba anafurahi kinoma. Alivyoingia mkewe, mke wangu, hey, yani kuna habari nzuri sana hapa.
Mke wake nini? Bwana huyu binti ni mjamzito. Yaani huwezi amini ni mjamzito. Mama kweli huyu mwanamke ni mjamzito. Sasa mama anauliza mbona huwa ujauzito unafurahi wewe kuliko mwenye mimba? Kulikoni? Mwamba anasema hamna mke wangu, unajua nafurahi kwa ajili ya Ambrose bwana. Kijana hongera. Kijana bwana amenyosha goti bwana, bidada ni mjamzito. Huyu kijana noma sana. Wewe kijana wewe, mara kamtia kofi kijana, nashukuru kweli. Bosi nashukuru sana, yani kiukweli nimejitahidi sana. Mama anaganda tu, anajua kila kinachoendelea, lakini anawaza huyu mume wangu anajua yeye ndo katia mimba, kumbe mimba hii ametiliwa na hajui tu. Sasa kwa kuwa mama anajua kinachoendelea humu ndani, anaenda taratibu tu kama ni zoba vile. Mama akamwambia sasa sikilizeni niwaambie, hili ni jambo la heri sana na nawapongeza sana. Sasa mume wangu tuna haja ya kuwasaidia hawa watu. Mimi nawaza kitu kimoja, hawa wafunge ndoa alafu tuwasapoti pesa kidogo wakaanze maisha yao, maana tayari hii ni familia, watazaliana humu ndani, tutakuwa wengi. Baba akaona haiwezekani, kwa nini mke wangu hawajajipanga bado? Kwani uko tayari Ambrose kufanya hivyo? Ambrose anajingata, mama unajua kwa sasa hivi. Mama akasema hapana, Ambrose hujajipanga kitu gani? Yaani mpaka unamtia mwanamke mimba alafu unataka uniambie eti hujajipanga? Hapana Ambrose, inabidi uchukue mke wako mwende mkaishi maisha yenu. Nadhani pia sasa hivi mwanze kujiandaa kwa ajili ya harusi. Mume wangu, hatuna muda wa kupoteza. Hapa tafuta nguo za Ambrose, mimi napambania Shela. Hii ndoa siku hizi hizi mbili, hawa watu inabidi wafunge ndoa. Ambrose, ya mama, kwa neno lako mimi nitapinga nini mama? Kila kitu nadhani kitaenda kama unavyotaka wewe mama. Watu wakavutana mpaka huku chumbani. Wamekuja huku chumbani, lawama ni nyingi. Bidada anamwambia Ambrose, na maana umeshindwa kukataa pale. Mchizi anasema sasa ningekataaje? Ulitegemea nisemeje? Maana umeona mama amenikomalia pale ananitolea macho, mimi ningekataaje? Binti anasema mimi siwezi kuolewa na wewe. Hivi nawezaje kwenda kukutambulisha? Mimi nataka wanaume wenye hela. Ambrose wewe mosha sahani kweli mimi niangukie kwa mosha sahani? Hapana Ambrose, kiukweli mimi siwezi. Mchizi leo amemuita mshikaji wake anamwambia kaka, huwezi amini. Tayari huyu binti nimeshamtia mimba, lakini mke wangu tena amekiwasha eti anataka aolewe na Ambrose. Sasa itakuwaje? Jamaa akamwambia ili usije ukagombana na mkeo na asije akashtukia chochote, ruhusu hii ndoa ipite na waache waende wakaishi huko. Jamaa anasema na waachaje? Mwamba mbegu zake zitaenda kuniharibia mtoto wangu mzee, haiwezekani kabisa mimi kukubali kitu kama hicho. Mara mkeo anatokea muda huu, watu ikabidi maongezi kwanza yafe. Na mwanamke akamwambia he shemeji, afadhali hata umekuja hapa, tuna swala la ndoa ambalo ndo liko la moto hapa mezani. Sasa tunaomba na wewe uwepo kwa sababu siku hiyo utakuwa na mchango mkubwa sana, naomba nikualike. Mwamba akaona mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa mchizi ameona mke wake ameshapamba moto na tayari shela ishanunuliwa na ndoa huko tayari imeshapita. Ikabidi amwambie mkewe, kiukweli mke wangu hapana, mimi naomba nikubali tu nikwambie ukweli kuhusiana na kinachoendelea. Ni kweli tumeshalifanya hili la ndoa limepita, lakini hawa watu kuondoka humu ndani itakuwa ni ngumu kwa sababu kuna ukweli mimi sijawahi kukwambia mke wangu, naomba unisamee. Mwanamke anauliza kwa nini nini? Jamaa anasema kiukweli unaona Winnie, Winnie amefanya nini? Bwana ile mimba ya Winnie bwana sio ya Ambrose, mimba ni ya kwangu mimi. Mwanamke hata akushtuka sana. Akamwambia kwa leo ndo umeamua kuniambia ukweli, si ndio? Mwamba anasema kiukweli ile mimba ni ya kwangu. Kwa ukitaka Ambrose aondoke na yule mwanamke eti kwa kuwa ameshamuoa, anaondoka na mimba yangu mimi itakuwa ngumu. Ambrose ataenda kuniharibia mtoto wangu huko tumboni na mbegu zake. Mwanamke akamwambia mume wangu acha ujinga, kala gabao. Hivi wewe hauna akili timamu? Yule mtoto sio wa kwako, ile mimba ametia Ambrose. Mwanaume akagoma, haiwezekani. Mwanamke akamwambia nataka nikupe ushahidi. Unataka kuona ushahidi? Mwamba ikabidi atulie aone ushahidi. Huku chini tayari hao wana wameshafunga ndoa na wapo hapa wanalia tu. Sasa tunafanyaje? Haya maisha yetu yatakuwaje jamani? Hivi kweli ndo tunaishi maisha haya? Kweli ndo tumeshaoana na ndo tunaanza kuishi hivi? Maana tayari hadi wameshaondoka kabisa, waishi pale, wametafutiwa nyumba nyingine wanayoishi. Mchizi anamwambia hakuna namna, hebu tulia Winnie, tuone namna gani hii game tutaendelea kuicheza, kwa sababu hii game ni game ya pesa, so inabidi uwe mpole. Sasa unataka mimi nifanyeje? Demu analia kweli, amini kinachomtokea, na mchizi inabidi tu ambembeleze demu wake, maana na yeye mwenyewe hajui hata nini afanye, maana amejikuta kwenye mtego ambao hakukusudia kunasa na ndo amenasa yeye. Sasa huku nyumbani baba ameshaoneshwa video, ameshaona uchafu wote uliokuwa ukiendelea humu ndani, maana mama alikuwa anarekodi kila kitu na ameshajua kabisa kumbe ilikuwa ni dili, na mwanamke amemsanua, mimi nilikupa vidonge ili usiweze kutia mimba baada ya kuona mauzauza, nilijua mapema sana. Mwanaume anaenda wangu wangu kama vipi, aende akampiga Ambrose, haiwezekani. Mwanamke akamkatalia mume wake, hauwezi ukaenda kupiga watu, hebu tulia, yule binti ana mimba, ukienda kufanya matatizo huko ukajikuta kwenye shida, hili halitawezekana, hebu kuwa mpole kwanza. Sasa leo kumekucha, Imebidi familia iitwe hapa kwa bosi wao na waje kuyazungumza. Mwanamke akawaka akawa moto kinoma noma, na akasema isije kutokea hata siku moja mkataka kumshirikisha mume wangu kwenye hayo majukumu yenu. Ambrose, hii mimba ni ya kwako na huyu mwanamke ni wa kwako, umeshaoa, kwa hiyo hii ni ndoa yako. Nenda ukalee mkeo, kalee na mtoto wako. Hapa kazi hakuna na ndo tumemalizana hivyo. Isije kutokea nikamuona mtu tena amekuja hapa ndani eti sijui nini nini kinachoendelea. Mambo yalikuwa ni mengi kweli, mama anaongea na akawatoka hapa akaondoka. Sasa baada ya mama kuondoka tu, baba akaona hata usinitanie. Yaani Ambrose ulikula chakula changu. Baba akainuka, zikaanza kugongwa ngumi hapa. Pigana ngumi za kutosha, binti anashikashika, mara akasukumwa. Akaenda akapigiza tumbo kwenye kiti akadondoka chini hapa. Watu wakaanza kumdaka, hebu nini nini nini. Binti akapelekwa mpaka hospitali. Sasa kufika huko hospitali, muda huu mwamba anarudi nyumbani kwa mkewe. Mkewe anamuuliza imetokeaje huko hospitali. Anamwambia bwana, yule binti ile mimba yake imeharibika. Da, mwanamke alimaindi kinomo, unaona nilikuzuia usiende. Sasa muda huu binti mimba imeshaharibika, ndio yuko huko walikotafutiwa nyumba na Ambrose. Binti analia kweli, anasema nilitarajia kupata mwanaume mwenye pesa, hatimaye nimeangukia kwa mwanaume ambaye hujiwezi hata hauna maisha. Kwa sasa inakuwaje? Ambrose anasema mimi sielewi, maisha yangu nilikuwa naosha sahani pale. Endapo kama imeshindikana, ina maana mimi sasa hivi natakiwa niingie lodi tu, kama vipi nikatafute kokote kwa kulala. Kama nitalala majalalani, kama nitalala mitaloni, nitajua hapo hapo, inabidi niangalie namna gani nitaishi maisha mengine. Hapa mimi nitakuachia uendelee kuishi wewe, kwa sababu wewe ndo mchongo wako ndo uliosababisha hapa papatikane. Huyu mwanamke akaona da, sasa mimi nitafanyaje Mungu wangu? Kiukweli Ambrose, wewe ni mwanaume ambaye mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani siwezi kuwa na wewe hata kidogo Ambrose. Ndoto zangu mimi ni wanaume wenye pesa. Ina maana kweli na mimi ndo nigeuke kuwa kama madada namba C, wanataka mwanaume yoyote tu ili mradi anapumua? Ah, hapana Ambrose. Mimi wanaume wanaopumua tu hawana hela, mimi hapana. Ambrose akaona sasa nitafanyaje? Sasa udemu kuna hela alikuwa nayo kama na hela milioni 10. Akamwambia Ambrose, nitakupa na hela milioni 2, wewe kama vipi ukatafute namna ya kuanzisha tu maisha yako. Ambrose akashukuru kweli na akamwambia dada, nashukuru sana kwa kuyajali maisha yangu japo ulikuja na mission. Hiyo ikawa imeisha upande wa huko. Sasa upande wa huko tukirudi, mwanamke anamlalamikia kweli mumewe. Anamwambia uvumilivu kidogo tu ukakosa. Kweli mume wangu, vitu kidogo ukakosa uvumilivu. Hivi unajua mimi nilikuwa nafikiria nini uliponiambia unataka mtoto? Mwanaume akasema mke wangu, uliponiambia kuwa unahitajika kwanza uende ukasome, mimi familia imenikalia kooni. Unajua sisi Afrika mwanaume akishaoa watu wanatarajia mtoto. Tuna miaka mingapi hakuna mtoto? Baba, mimi napata fedhea, ilibidi nifanye vyovyote apatikane mtoto, kwa hiyo nisamee, ni kweli nimekosea. Mwanamke akamwambia sio mbaya, nishakusamee, najua wanaume wengi mnakuwa hamna utulivu, yani mna mapepe kweli, lakini sasa usichokijua ngoja nikuoneshe. Mara ikatolewa bahasha hapa, mwamba akapewa ile kuifunua, baba mkewe ni mjamzito, na tena sio mjamzito wa mtoto mmoja, ana mimba ya mapacha. He, na kilichosababisha binti aache kwenda chuo ni alijigundua ana mimba akiwa kwenye harakati za kutaka kwenda chuo, ndio ikabidi airishe hiyo safari ya chuo, arudi tu alee mimba, maana hakuna namna. Yani hii iliingia bahati mbaya, ilikuwa haijakusudiwa. Baba alitubu na akamwomba msamaha na mwanamke akamsamehe mumewe, warudi wajenge ndoa yao. Toba kumekucha tena, baki na mimi. Naitwa Joe Babylon na hii hapa ni Movie Bank. Sasa kama na wewe una kimchepuko chako huko utaki mkeo akijue, niletee mimi, nitakitunza tu ndugu yangu. Sitakuwa kama Ambrose. Bye bye.